Nasu, enyi watu, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum au ibudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na ndiye aliyewaumba wale waliopita kabla yenu, mababa na mababu. Kwa nini mfanye ibada? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa sababu ucha Mungu shekhe ndo mafanikio yenyewe. Yaani sisi tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu ili tuwe wacha Mungu. Ibadat, ibada. Aliulizwa Sheikhul Islami Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, aliulizwa nini ibada, akasema ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'al ma wafaqa al-kitabu was-sunna. Ibada ni ismun jami'un, jina lililokusanya ma yuhibbuhu Allah wa yardah, yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia, min al-aqwali wal af'al, miongoni mwa maneno na vitendo, ma wafaqa alkitabu was sunna, lakini yawe yanakubaliana na Qur'ani na hadithi sahihi za Mtume Muhammad. Ndio ibada. Na ukifanya ibada ya uhakika, basi wewe unapata permit. Kama duniani unapata permit, yani unapata permit ya kuingia peponi ukaishi huko. Mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi nnar wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum wal'iyadhu billah. Sadaqa Allahu alazim. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa mabustani ya pepo yale walioahidiwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, pepo zile walizoahidiwa wacha Mungu. Fiha anhar, ndani yake kuna mito, min ma'in ghairi asinin, mito ya maji yasiyoharibika, maji yasiyo expire, mito. Wa anharun, na kutakuwa na mito, min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar ta'amu, ladha yake haiharibiki shekh, yani hayaharibiki yakawa mtindi. Ukitaka mtindi utapata, lakini hayo ni special, maziwa special. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun, na kutakuwa na mito, min khamrin, ya ulevi shekh, pombe tutakunywa shekh peponi insha Allah, tuseme amin. Kabisa tutagida peponi, lakini usianze hapa hapa tu. Anharun min khamrin, kutakuwa na mito ya pombe shekh, ladhatin, tena Allah anasema ladhatin, pombe tamu, lisharibin, kwa wenye kunywa. Sio hii mipombe hapa duniani mtu mpaka akenye meno, michungu mingine mipombe hapa haina ladha, lakini peponi wa anharum min khamri ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito ya pombe tamu kwa wenye kunywa. Mwenyezi Mungu akatunywishe pombe tamu inshallah katika Jannatul Firdaus, karibu na Bwana Mtume Muhammad. Sasa mbona mnaitikia amina polepole? Pombe ipo. Sio watu wengine wanafikiri labda Itakuwepo pombe tena, itakuwepo, si ndo Mungu kasema hivyo? Anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Ila ukitaka pombe ya huko, hii hapa epuka, iepuke, epukana nayo. Hii sio hii, hii imelaaniwa. Hii imelaaniwa kwa sababu inaweza kukukosesha hata kuingia peponi kwenyewe. Hii balaa hii. Kwa sababu hii ukitaka kujua kama hii pombe ya hapa duniani ni balaa, sikiliza Mtume alivyosema, sharibul khamri fala tuzawijuhu, sharibul khamri waqa ala ummihi wa ammatihi wa khalatihi. Mtu mwenye kunywa ulevi msimwozeshe mabinti zenu. Yaani mkimwona mtu anakunywa ulevi, hata kama alikuwa bilionea, akija kukuposea binti yako usimwozeshe, utakuwa unamwangamiza binti yako. Sharibul khamri, mtu mwenye kunywa ulevi, waqaa ala ummi, anaweza kumfanya mwanamke mama yake mzazi, Sheikh, wa ammatihi, na shangazi yake, wa khalatihi, na mama yake mdogo, kwa sababu akili inakuwa haiko katika system ya kawaida. Hii pombe ya duniani inavuruga akili, lakini pombe ya peponi katika Suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu anasema la yusaddauna anha wala yunzifun, yani hawatorukwa na akili wala hawatoumwa na kichwa. Yani ukinywa pombe ya peponi, Mwenyezi Mungu atujalie tukainywe, ukinywa hiyo shekhe, kichwa hakiumi wala akili haikuruki. Yani akili inaongezeka, unakuwa very sensitive kabisa, timamu unakuwa, alafu unasikia raha za ajabu. Mwenyezi Mungu akatujalie tuingie peponi insha Allah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, na Mungu akatukirimu mapombe yaliyotajwa hayo kwa sifa kubwa kubwa kabisa. La yusaddauna anha wala yunzifun, yani hawatorukwa na akili, hawatoumwa na vichwa wala hawatorukwa na akili. Sasa mipombe hii ya duniani mtu akishainywa anaweza kujisaidia mbele ya mkwewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanawe hamjui, mkwewe hamjui, akili imevurugika, anaweza kusema neno halisemeki, halistahiki kusemwa, yeye akalisema tu hata mbele ya mkwewe kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa hayo mabustani ya pepo walioahidiwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ndo akataja Mwenyezi Mungu yameenezwa mabustani hayo mito ya maji matamu, mito ya maziwa, maziwa fresh, mito ya pombe tamu kwa wenye kunywa. Wa anharun min asalin musaffa, na kutakuwa na mito ya asali iliyosafishwa. Asali yenyewe ishasafishwa, hakuna watoto wa nyuki wala nini ndani yake. Sikiliza wewe mzee kutoka Tabora, hakuna watoto wa nyuki, asali safi. Anharun min asalin musaffa walahum fiha min kulli thamarat, na watapata humo ndani ya pepo kila aina ya matunda, matunda ya kila aina. Sio hapa duniani mtu ali matunda mpaka aambiwa na daktari. Peponi matunda, Mwenyezi Mungu anayataja matunda. Hata hapa duniani wewe ukiwa na kawaida ya kula matunda sana, basi ngozi yako inakuwa na nuru, unapendeza. Kuna mwaka mmoja huyu Mazinge, huyu Habibu Uthmani Mazinge alikwenda kule Uingereza, Manchester, yeye na almarhumu Sheikh Uthman Matata. Basi alikaa miezi 6, aliporudi mimi nikawa namshangaa Mazinge, kwanza na nuru, alafu kanenepa. Maana yeye ndo Mnyamwezi wa kwanza mwembamba. Wanyamwezi hawai wembamba namna ile. Sasa yeye alinenepa alafu akatakata.
Nikawa ninamuuliza, we kweli Mazinge? Akasema ndio. Sasa kitu gani kilichokufanya umebadilika? Akasema kule bwana, mpaka usiku wa manane mimi nafungua friji na kuta matunda tu ya kila aina, hamna wakati wa kula. Wakati wowote ukijisikia kula unakula tu. Ndio maana unaona nimebadilika. Kaambia basi jitahidi sana pesa zako usinunue suti, nunua chakula ule. Maana yeye anapenda sana suti. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndugu zangu inamaanisha ikiwa Mwenyezi Mungu anayataja walahum fiha min kulli thamarat, watapata katika pepo Waislamu watakaojaliwa kuingia peponi. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndio sisi na wazee wetu na vizazi vyetu. Yani wale watakaojaliwa kuingia katika Jannatul Firdaus, walahum fiha min kulli thamarat, watapata humo kila aina ya matunda. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Yani Mungu atawasamehe kila kitu. Mungu keshawasamehe. Vipi tena anasema wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha watapata kutoka kwa Mola wao baada ya kuwa wamekirimiwa matunda, mito ya maji, maziwa, asali, pombe na matunda ya kila aina. Halafu wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Msamaha gani huo? Maana yake hatowakasirikia tena, ndio maana yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Kaman huwa khalidun finnar, hivi huyu aliyepata neema kama hizo zilizotajwa itakuwa kaman huwa khalidun finnar, kama yule atakayedumu katika moto wa Jahannam. Wasuku ma'an hamiman, wakanywishwa maji ya moto mno. Faqatta'a am'aahum, yakakatakata chango zao matumboni mwao. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asitujalie kabisa kuingia motoni hata sekunde. Moto ni balaa kubwa, Shekhe. Watu wengine wanafikiri mchezo mchezo tu. Unamwambia mtu usidhulumu, huko kuna mabalaa. Kumbe yule shetani wake hapendi hela. Yule shetani wake hapendi hela. Hela haina uharamu. Kila wakati anakutajia moto, atakutajia moto tu. Yeye kaenda karudi lini kwa Mungu? Hata wasiwasi hawana, Sheikh. Hata wasiwasi hawana. Anaona kila kitu simple tu, chepesi tu. Hana hofu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali, Sheikh. Achilia mbali jahannamu, Sheikh. Huu wa kawaida tu, huu tu tunaotumia hapa duniani ndo huu unawakataa, feni inafanya kazi, moto huo. Ndo maana wakija wale mabwana wakubwa kutoka mbinguni, akisogea hapa hizo zote zinazimika, Sheikh. Inapatikana shoti, makhudami, Sheikh, malaika. Kwa sababu hawa ni moto, hii ni moto, wale ni nuru. Sasa nuru inazima moto, Sheikh. Hata Sayyiduna Jibril akiingia katika Jahannam, moto haumunguzi kabisa. Takbir. Kwa hivyo huu wa duniani tu hatuuwezi, tutauweza moto wa siku ya Kiyama, Sheikh? Wewe ukielekezwa, kubali kuelekezwa kwamba hii ndio njia sahihi, hii usifanye, hii fanya, upate nusura. Ndo tunaombeana kheri hivyo. Yaani kuelekezana mambo ya kheri ndo kuombeana kheri hivyo, wala si ujeuri. Maana watu wengine akiambiwa usiwe mchawi anaona anafanywa ujeuri. Yule kijana jeuri sana, ye hana mada isipokuwa uchawi tu. Sasa uchawi kwani unafaa? Uchawi haufai, shekhe. We mwanga motoni tu, labda utubu.
Uache utubu. Lakini kama utaendelea kuwa mchawi mpaka siku ya kufa kwako, wewe jikoni utoke shekhe. Tuambizane ukweli hapa hapa. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Maana haki haimbembelezi mtu. Wanga mmesikia? Tunazungumza kwa sauti kubwa maana wako mbali kidogo. Hapa msikitini hakuna hata mmoja. Naam. Hatari sana. Lakini kwa huku Magomeni wanga sio wengi sana. Wanga Kigogo bwana. Hatari. Kigogo hatari wanga. Kigogo, Mwananyamala, Mbagala, hatari sana wanga. Mimi nahisi kule Mbagala kwa sababu ya Wamakonde. Japokuwa sio wote wa Makonde wanga, lakini wengi wanga wa Makonde. Zama za Bani Israel, wakati wanaishi wale Bani Israel, kulikuwa na mama mmoja aliamua kujiuza yeye mwenyewe. Unajua hawa wanaojiuza kwa zama hizi zetu sisi, hata zamani walikuwepo, lakini staili tu zimetofautiana. Hata hawa wanaowafanya wanaume wenzao wanawake, wanaofanya liwati, hata kaumu Lutu si walipita, walikuwa watu wa zamani walifanya hivi, lakini hawakufikia kuoana kama hawa. Hawa wamezidi jeuri. Mtu anamuoa mwanaume mwenzie, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hawa wengine wanaitwa mutarajilat, wanajifanya wanaume na wao eti wanaoa wanawake wenzao. Haya wanazidisha tu ufundi, lakini yalikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo huyu mama aliamua kujiuza. Fakanat babuha maftuha, mlango wake ulikuwa uko wazi, mlango wa nyumba yake. Anajipamba, alafu anakaa kwenye kitanda chake, kila anayepita iftutina, anapata mtihani kidogo, kwa sababu yeye ni hasanatul mandhar, mwanamke mrembo kweli kweli. Akaamua kujiuza yeye mwenyewe, si kwa dhiki ya maisha. Alirithi mali nyingi kwa wazazi wake, hobi tu, kaamua tu. Angalia katika Bustanul Arifin au Tambihi Lghafilin, ile mujallad wahid, utaona cha Sheikh Nasru ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrahim As-Samarqandi Al-Hanafi. Yule kaamua kufanya kazi yake ile ya kujiuza. Wakapita watu wakafanya biashara naye. Sasa siku hiyo mcha Mungu mmoja kazi yake kuuza hivi vilemba, akapita na vilemba vyake vimebaki vichache. Apita akamkuta yule binti kakaa, anatisha kwa uzuri. Iftutina. Na yeye akafikwa na mtihani. Alipomwangalia akasema, hata ngoja niende kwanza nikasikilize kuna nini. Alipofika akazungumza naye yule mwanamke, akamwambia, basi hakuna shaka wewe nitakukidhia mahitaji yako, wewe nenda kamalize biashara yako alafu njoo. Akamwambia nakulipa kabisa. Sawa, akamlipa kabisa. Ilikuwa dinari kadhaa, kama kwa sasa hivi labda ingekuwa 20,000. Ndo kama hawa watu wanaouza. Lakini wengine tena wamezidisha ufundi. Nasikia kule Rozana Buguruni 500. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, mwanamke anauzwa kwa 500 kweli? Si balaa hili? Kwanza nani kakwambia wewe ujiuze? Tena wenyewe wanakaa kabisa, wana discuss, Sasa mi sina mume, sina ndugu wa kunisaidia, sina kazi, sina biashara, kumbe nifanyeje? Kinachomfaa mtu chake ndo umeambiwa hicho kitu chenyewe ndo hicho, si msiba huu? Basi yule mama anajiuza, wakakubaliana na yule bwana mkubwa mcha Mungu yule mcha Mungu kweli kweli, Sheikh, hajawahi kufanya uzinifu toka kuzaliwa kwake, lakini kapatwa na mtihani kwa uzuri wa yule mwanamke. Kenda kafanya biashara yake haraka haraka, kamaliza, karudi. Basi wamekaa wanazungumza, yule mwanamke anamgusagusa mwilini yule bwana, ghafla tu kabadilika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Ghafla kabadilika, anatetemeka na ngozi yake imekuwa nyekundu kama damu, Sheikh, moyo na mwenda mbio. Nini kilichombadilisha? Dhakara rabbahu wa akhadha yaqulu fi nafsihi rabbi yarani fawqa arshihi wa ana fil haram wa sayuhbatu amali bifi'li saa. Yule bwana akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akawa anasema kimoyo kimoyo moyo kwamba Mola wangu ananiona juu ya arshi yake, mimi niko kwenye tendo la haramu na amali zangu zitaharibika kwa kitendo cha muda mfupi, saa moja tu itaharibu amali zangu za miaka. Anazidi hofu yule bwana. Mwanamke anamuuliza, malaka, una nini bwana wewe, mbona umebadilika? Yule kwa uchungu kabisa akamtizama akamwambia, dhakartu rabbi, nimemkumbuka Mola wangu bwana. Akamwambia, kam min atqiya illahi jau wa faalu ma faalu kaannaka lam tafal walau yauman. Wacha Mungu wengapi bwana washakuja hapa nishawakamilishia mahitaji yao. Yani utadhani hujafanya jambo hili hata mara moja bwana, achana nayo mambo, si utatubu tu. Yule bwana ndo anazidi hofu, anaona huu mtihani nimeuingia leo. Mwisho wa yote akamwambia, mimi naomba unipe ruhusa niondoke, na hicho nilichokupa nimekupa, na ukitaka hata nikuongeze nitakuongeza, nipe ruhusa tu niondoke. Mwanamke anambembeleza yule bwana, nini bwana wewe unajitia wasiwasi? Ndo anamzidisha hofu, akaona anaweza akanifia huyu. Akamwambia, sikiliza, nielekeze wewe umetoka wapi mpaka ukafika hapa, ndo nitakuruhusu kuondoka, bila hivyo siwezi kukuruhusu. Yule bwana haraka haraka akamwelekeza, nimetoka sehemu fulani, mji fulani unaitwa, na ukifika pale uliza wazee fulani fulani fulani. Yule binti anaandika kila kitu, anaandika. Yule bwana alipoondoka, kufika njiani, kachukua mchanga anajimwagia, anasema astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai. Anajimwagia mchanga huku anapiga makelele kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mpaka akafika kwao. Yule bwana akajifungia ndani siku 40 anafanya istighfari tu. Haya, siku ile ile alipoondoka tu yule bwana, angalia faida ya uchamungu. Yule kaambukizwa uchamungu, akawa anafikiria, yule bwana hajawahi kufanya tendo hili, lakini kaogopa. Mimi ndo nishakuwa ninafanya siku zote mabalaa haya, kwa nini nisimwogope Mwenyezi Mungu? Kuanzia leo sitaki tena kuuza. Hataki kuuza. Na akaweka bango kabisa nje pale, sasa hakuna mzigo unauzwa hapa kabisa, hakiuzwi kitu hapa. Si mnajua kuna makabila fulani fulani wanauza Hatari sana. Kuna makabila mengine mtihani wanauza kabisa, na wana masharti hatari, sio pesa nyingi, lakini nasikia kuna shuruti.
Wewe unakwenda unakidhi mahitaji yako tu, hapana kuongeza kazi zingine. Manake usije nasikia mtu mmoja akasahau musabaha wake. Musabaha unajua ile tunaita tasbih, akasahau. Yule mama alimpelekea msikitini, yuko nje anataka kuingia msikitini, we sheke uririsawi ririshangarako ra msikitini, yani shanga ya msikitini ndio ile tasbihi, ndo nimekuletea. Yule bwana kila akijibaraguza wapi mama yupo tu. Kila akijibaraguza yupo tu mama. Kamchongea bwana mpaka kafukuzwa uimamu. Manake sasa watu wanamuuliza mbona umjibu huyu mama? Anasema mimi simjui huyu. Hapana, si kweli, tulikuwa pamoja muda si mrefu, rishangarako hili hapa. Kachanganyikiwa yule imamu. Waislamu tena kama unavyojua wakakasirishwa na jambo lile, wakaona kumbe imamu wetu hajatulia, wakamfukuza uimamu. Lakini sikasababisha yeye mwenyewe, sio yule mwanamke, yeye mwenyewe mabalaa yake. Mungu kakataza, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, hiyo ni uchafu na ni njia mbaya. Muislamu hatakiwi kupita njia kama hiyo. Muislamu anatakiwa apite njia ya halali, uoe ndio inakuwa halali kwako. Kwa hiyo yule mama akaambukizwa. Unajua tabia inaambukiza. Mi babangu alinambia mara nyingi, alinambia chagua marafiki mwanangu, kwa sababu tabia inaambukiza. Na ni kweli. Yule mama kaambukizwa uchamungu na yule mcha Mungu. Yule bwana kaogopa kutenda zinaa kwa siku moja. Yule akaona bora na mimi niogope kufanya jambo hili, akaamua kuacha kabisa kufanya biashara ile. Halafu baada ya siku kadhaa ikamjia fikra amtafute yule bwana ili awe kiongozi wake katika mambo ya uchamungu, ikibidi hata kumoa amoe. Basi akenda katika kile kijiji kama alivyomwelekeza, akawakuta wazee pale, akamuulizia, wakasema tunamjua. Akatumwa kijana, akaenda akaitwa yule bwana. Basi kufika tu, yule alivaa hijabu akainyanyua, kumuona sura yake tu yule bwana akapiga kelele moja tu akafa hapo hapo. Allahu akbar, akafa. Fakabbara wa mata. Kwa nini? Fikira yake ilikuwa inamtuma, aya, hili si ndo lile balaa Mungu alininusuru kule, hili ndo kanifata mpaka huku, anataka kuja kuniuzia tena. Kumbe wala hakuja kwa nia hiyo. Fakabbara wa mata, katoa takbira moja tu akafa hapo hapo. Wazee wamemshikilia yule binti, utatueleza imekuwaje? Binti akafunguka, huyu tulifanya biashara mimi na yeye, lakini haikukamilika tu, lakini ilikuwa tufanye biashara. Wakati huo mimi nilikuwa nafanya biashara. Sasa kwa heshima ya huyu, kwa sababu ni mcha Mungu, basi mimi nikabadilika. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta huyu ili awe mume wangu, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, wala mimi sihitaji chochote kutoka kwake. Mimi nina mali naweza nikatumia mpaka nakufa na ipo tu, nimerithi kwa wazee wangu. Kwani hana ndugu yake huyu? Wakamwambia ana ndugu yake mcha Mungu kuliko yeye, lakini hana hata 100. Akasema sina shida ya 100 mimi, wala 200. Akaitwa shekhe, akaozeshwa, alafu wakamzika kaka yao. Yule mama alizaa na yule bwana watoto 7, wote walikuwa mitume katika Bani Israili. Kaeleza vizuri Al-Imamu Nasru ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrahim As-Samarqandi Al-Hanafi katika Tanbihi Al-Ghafilin. Kwa hiyo uchamungu unaambukiza. Bora mtu utafute marafiki wacha Mungu.
Wakikuambukiza uchamungu, na wewe utapata bahati kama alioipata bahati huyu mwanamke, kenda kuolewa na walii mwingine. Maanake wale mabwana walibahatika wote wawili walikuwa mawalii, yeye na ndugu yake. Tena huyu aliomoa huyu aliyemoa, hata hicho kitendo cha kukaa na mwanamke kwa sekunde hajawahi. Yaani huyu ni walii mkubwa zaidi kuliko yule. Unaona rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimcha Mwenyezi Mungu duniani hapa yatakuwa mepesi mambo yetu. Watu wanalalamika, oh, maisha magumu, sijui Mama Samia Suluhu anatuvuruga. Anakuvuruga ni kitu gani? Yeye ndo Mungu? Yeye ni kiongozi tu. Yeye hatoi riziki, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Ar-Razzaqu huwa Allah. Tunatakiwa sisi tumwombe Mwenyezi Mungu kwa vitendo, kwa maneno na vitendo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa maneno na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Asa an yakuna khairan, huenda ikawa kheri akatubadilishia. Baada ya mabalaa yakaja mambo ya kheri. Duniani tukaishi vizuri, na huko tunakokwenda akhera tutaishi vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Watukufu wa Islam, ilikuwa tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ilikuwa nisiongee. Hata watoto wangu niliwaambia nikifika siwezi kuongea, nitawaomba radhi tu Waislamu kwa sababu siko vizuri kiafya. Nitamuomba radhi imamu na nitawaomba radhi Waislamu nije siku nyingine. Lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, huyu bwana mkubwa aliniambia nitapona hapa hapa. Nimepata nafuu Sheikh. Sijapona lakini nimepata nafuu kwa dua zako. Kwa hiyo haya machache niliyoyaongea, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, na atujalie tuwe wacha Mungu ili tukakutane katika Jannatul Firdaus. Basi kwa haya niliyoyasema, Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali lake zuri kweli. Anasema tumezungumzia vilevi, sasa anauliza miraa, mirungi ile, yale majani wanayotafuna watu Kenya kule, hata Tanzania hapa. Kule Kenya watu wanatafuna tu, hata kwenye kituo cha polisi, polisi wenyewe wanatafuna, lakini hapa kwetu ni haramu. Nchi yetu imesema ni haramu, haifai kutafuna majani yale. Je, na ile ni halali ni haramu? Jawabu lake liko katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu muskirin khamr wal khamru haram, kila kinacholewesha ni pombe na pombe ni haramu. Ikiwa hiyo miraa inalewesha inakuwa kama vile pombe, basi ni haramu. Yani kama vile bangi, mtu akivuta bangi akili inavurugika. Kwa hiyo na kama miraa inafanya kama vile bangi au kama pombe, haramu. Inaharibika vipi akili? Ilikuwa inatembea klipu hapo, kijana mmoja wa Mombasa anawaambia watu, ndugu zanguni, bangi haifai kabisa. Maana mtu aweza akavuta bangi akampiga babake na mamake mbele ya wazazi wake. Uone hayo maneno yalivyokaa, yamekaa kibangi bangi hayo, unaona. Sasa baba yake na mamake mbele ya wazazi wake, hao wazazi ndo watu gani tena? Au babu na bibi? Yani haieleweki. Kwa hiyo ile ni ulevi, bangi ni ulevi. Kilevi ni kile kitu kinachobadilisha system ya akili, Kama tulivyosema mwanzo, hata hii pombe ilikuwa haramu kwa sababu inavuruga sistimu ya akili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa mpaka myajue mnayoyasema. Maana ukisema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, la a'budu, ukasema la a'budu, tayari ushaharibu, ushakufuru. Au kama hujakufuru ushakosea, maana umesema kitu sicho, pale unatakiwa ukatae. Ukisema la a'budu umekubali. Ukisema la a'budu maana yake mimi siwezi kuwa mshirikina. Ukisema la a'budu ma ta'budun maana yake mimi ninaweza kuwa mshirikina. Mtu mmoja akaswalisha akasema hivyo, la a'budu ma ta'budun, maana yake mimi niko tayari kuwa mshirikina. Mwingine akaswalisha swala ya subhi, swala ya alfajiri rakaa 4, alafu akawatizama watu akawauliza, as-salatu ladhidha, swala tamu eh? Unaona, inna lillahi. Kwa hiyo pombe inavuruga sistimu ya akili, na kama hayo majani ndo yako kama hivi pombe ilivyo au kama bangi ilivyo, usile, haramu hayo. Si umenielewa ndugu yangu? Jazakallahu khairan. Lina mantiki maana yake. Anauliza hivi, wale watu walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine hawakuwa na elimu nyingi, wengine wamehifadhi aya tatu tu, lakini wanafuata haki hatari. Sisi hapa leo unaweza kumkuta mwana wa chuoni ana elimu nyingi, lakini hana lolote. Inatokana na nini? Hii inatokana na dunia. Tumeifadhilisha dunia. Yaani kila mtu ana ile urefu wa matumaini kwamba na mimi mwakani nataka niwe hivi, mwaka ujao nataka niwe hivi, mwaka ujao niwe hivi. Eti mpaka shekhe mzima anakuwa na urefu wa matumaini. Sisi tumeona mashekhe wakubwa, mashekhe wakubwa wakubwa tumewaona kwa macho. Shekhe akikuombea dua asubuhi, siku ya pili haifiki, shekhe jambo lako limekuwa. Tumewaona akina Sheikh Hassan bin Amiri, tumewaona akina Sheikh Amir Taju, tumewaona akina Sheikh Yusuf bin Ali Mnyasi, babake huyu kadhi mkuu wa Tanzania, tumewaona mashekhe wakubwa, tumewaona akina Sheikh Muhammad Ayubu, tumewaona anaomba dua asubuhi, jioni jambo lishakuwa shekhe. Sasa hivi tena eti shekhe mzima ana mahawara, shekhe huyu ana mahawara watatu wanne, si uoe tu. Sasa shekhe wa namna hii kweli anaweza kuwa na kabuli? Shekhe ana hawara atakuwa na kabuli? Atakubaliwa huyu? Hawezi kukubaliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, wala usitaabike. Sisi tumeibeba dunia, wale waliipa nyongo dunia, waliiweka pembeni dunia, sisi tumeikumbatia dunia. Utadhani tutaishi nayo daima.
Yule Kaab ibn Zuhairi asema kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka salama yake, awe mzima miaka 100, awe maarufu miaka 100, awe na mapesa miaka 100, yauman, iko siku moja isiyojulikana, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Shekhe, Lazima tutakufa shekhe. Sasa we kusanya we hapa duniani, kusanya, uwe na maghorofa 100, uwe na mameli 100, magari 500, lakini ujue iko siku utaviacha vyote hivyo. Utaingia we kaburini na sanda yako tu, maadamu ni Muislamu. Huendi na gari mle, wala huendi na nyumba hata moja. We mwenyewe kwanza utawekwa sehemu hata ukubwa wa chumba chako haufiki. Utahifadhiwa hapo maadamu ni Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dunia inatubabaisha tu, si lolote si chochote, na muda si mrefu sisi tutakuwa min ashabil quburi, katika watu wa makaburini. Kwa hiyo tusibabaike. Huyu bwana swali lake kwa kweli katupa ibra, katupa mazingatio. Au pengine anaweza kuwa alilichomeka ili swali kutukumbusha kuhusu akhera. Ndugu zangu, maswahaba walikuwa wanaikumbuka akhera kikweli kweli, kwa sababu kama mnavyojua mwalimu wao ni Mtume na wako naye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe kama maswahaba, yani kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio swali moja la mwisho kwa mujibu wa shekhe hapa, lakini kayafanya mawili. Kwanza anauliza kuhusu hawa watu wanaowatukana baadhi ya maswahaba, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu, Mtume anasema. Sasa kuna baadhi ya watu wanaowatukana maswahaba hawa, vipi hawa? Vipi? Hakuna vipi, ni makosa, wanafanya makosa. Alafu vipi naweza kusimama nyuma yao nikaswalishwa na wao? Kama unamjua anatukana kweli maswahaba, usisimame nyuma yake. Lakini anaweza kuwa Shia asitukane maswahaba, maana wako mashia wengine hawatukani maswahaba. Kwa hiyo kama ni huyo unaweza kusimama nyuma yake ukaswali. Lakini kama una hakika kuwa huyu ni katika wale wanaotukana Abu Bakri na Umar, usisimame nyuma yake. Huyo sio kipenzi cha Mtume huyo. Maana kipenzi cha Mtume ni yule mwenye kuwaheshimu maswahaba, hasa hawa wa mabwana wakubwa wanne hawa, Abu Bakri, Umar, Uthmani na Ali. Hawa ndo Mtume anasema ana kalqamar wa ashabi kanujum biayihim iqtadaitum ihtadaitum, mimi ni kama mwezi na maswahaba wangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Kwa hiyo swali la kwanza tumelijibu hivi: ikiwa una hakika kuwa huyo anayeswalisha ndiye anayewatukana maswahaba, usisimame nyuma yake. Lakini kama anakuswalisha mtu hata kama ni Shia, maana mashia wako namna nyingi, wako namna 12 wale. Kuna wengine watu wazuri tu kama Sunni, wengine hawatukani maswahaba kabisa. Naam, sio kila Shia ni mbaya, hapana. Kuna mashia wengine wazuri tu, lakini sio wengi, wachache. Ndio uelewe hivyo, maana wengi wao wabaya. Wale wanaruhusu hata mtu kumwendea kinyume cha maumbile mke wake. Inna lillahi.
Tunavyo vitabu vyao, sio vitabu vidogo vidogo, vikubwa vikubwa, na wakikujua unacho. Sisemi neno jingine. Viko tunavyo. We kama unataka njoo, tutakuonyesha kwenye kurasa zao maalum, wameandika wenyewe. Tunavyo vitabu vya Muhammadu Sadiqi alosema Qur'ani imepungua. Alam nashrah, anasema imepungua aya moja mle. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak waja'alna 'aliyan sihrak. Inna lillahi waja'alna 'aliyan sihrak, tumemjalia Ali kuwa mkweo ewe Mtume Muhammad. Mungu ana shida gani mpaka ataje ndani ya Qur'ani kwamba tumemjalia Ali kuwa mkweo? Kwa nini asimtaje Uthmani na yeye alioa kwa Mtume vile vile? Mambo ya uongo uongo tu. Basi balaa ndo hilo. Na swali lake jingine la mwisho akauliza kuhusiana na nini? Kuhusiana na hawa jamaa. Hawa jamaa laini laini. Mtihani sana. Hawa ndo wanatukosesha mvua wakati mwingine. Balaa kubwa Sheikh. Wale hawafai kufanya nao urafiki. Tena wakija nyumbani kwako ukasirike. Wewe unaruhusiwa kuwa karibu nao wale kwa jambo moja tu peke yake, kuwafikishia neno la Allah. Si vingine. Wale wanaleta nuksi, wanaleta mabalaa wale. Kwa sababu wale Mungu anawatizama kwa jicho baya. Malaika wanawalaani wale. Wale wanaume alafu wanageuka wanawake. Alikuwepo mmoja hapa anaitwa Anti Ali. Anasema anataka kuolewa ya Anti Ali. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sasa anaulizaje kuhusu mashoga? Watu balaa sana. Je, akifa afanyiwe mambo yote manne? Asifanyiwe. Kwa sababu huyo amekufa vibaya. Na wakati mwingine sisi ndo tunasababisha wafe vibaya hao, hatuwafikishi neno la Mungu. Wanatakiwa wafikishiwe wale ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wajijue kwa wako kwenye hatari. Hasa huenda Mwenyezi Mungu akawaachisha kwa rehema zake. Sasa unawaachia tu. Eti mtu anakaa kwenye sehemu inauzwa kahawa, mtu mkubwa ana miaka 60, 70, anapita mtu yuko hivi anafurahia. Siku hizi mashoga wadogo wadogo kabisa, anafurahia. Unafurahia hivi? We mwanao au mjukuu wako angekuwa hivyo ungefurahia? Huo ni msiba Sheikh. Jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu awastiri au waja wa Mungu. Hiyo ni balaa Sheikh. Unafurahia kitu gani? Hao hawafai kuwazika kwa kufata sheria, kwa sababu wameipinga sheria. Ndio tunawajibika wa kufanya dawa kweli kweli, kuwafikishia watu wapate kumjua ni nani Mwenyezi Mungu na ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umma upate kutengenea. Wassalamu alaikum.